MoTown TV ilipata nafasi ya kufanya mahojiano na Salim Kikeke. Salim Kikeke ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa BBC. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na miaka 10 ya Dira ya Dunia na tutegemee vitu gani vipya, lakini pia tumezungumzia muziki wa Bongo Flava na mpira wa miguu.
Imekuwa ni safari ndefu na tunafurahi kwamba kipindi chetu kimepokelewa vizuri na mashabiki wetu wamekuwa nasi kwa kipindi cha miaka 10. Miaka 10 ni muda mrefu sana. Na tunashukuru sana kwamba tumeweza kuwepo kwa kipindi chote hicho na matumaini yetu kwamba tutaendelea kuwepo kwa muda mrefu zaidi.
Kwenye hii miaka 10 kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani umekipata kwenye kufanya kazi na BBC, especially Dira ya Dunia?
Kama mwandishi wa habari kila siku tunajifunza, na kusema kweli ukitizama idhaa ya Kiswahili ilikuwa kwa muda mrefu sana iko kwenye matangazo ya radio. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 tumejifunza mengi sana kuhusiana na masuala ya televisheni. Na nasema kwamba haikuwa kazi rahisi, lakini tuliona jinsi gani ambavyo tumeweza kutengeneza kipindi chetu. Ni kifupi, lakini ni kipindi ambacho kilikuwa kimejaa maudhui ya kusisimua kabisa na kuhabarisha na kuburudisha. Na nadhani kazi ambayo tumeifanya kwa miaka 10 inaonekana ukitizama jinsi tulivyohamasisha waandishi wa habari wachanga na hata wakongwe, na jinsi ya uwasilishaji wa habari, tumeweza kuhamasisha watu na kubadili jinsi watu wanavyotizama habari. Tumebadili jinsi watu wanavyowasilisha habari, tumebadilisha jinsi watu wanavyotizama habari, na kuonyesha kwamba habari sio kwamba ni za watu wazima peke yake, lakini hata vijana wanaweza kusikiliza habari. Ni jinsi gani unaziwasilisha ndo zinaleta tofauti.
Tutegemee kitu gani kipya baada ya miaka 10? Sasa hivi unarudi London kwenda kuanza miaka mingine mipya. Tutegemee nini?
Mambo mazuri. Sisi tunachohakikisha ni kwamba ubora wa maudhui ambayo tunayotoa unabaki pale pale, bila hata kupepesa macho. Kwa hiyo nadhani kuhakikisha kwamba tutasalia, tutaendelea kufanya jinsi tunavyofanya, lakini pia tutahakikisha tunaleta mabadiliko kwa mazuri zaidi. Na mabadiliko hayo, kama unataka kujua ni mabadiliko gani, basi endelea kutegea sikio na kututizama, utayaona tu. Lakini nadhani tutaendeleza ubora wetu wa uwasilishaji na kuhakikisha kwamba kuna usawa na maadili yanazingatiwa ya uandishi na utangazaji.
Niliwahi kukusikia nadhani pia kila mtu ambaye anakufuatilia aliwahi kusikia ukisema kwamba unatamani siku moja kupanda mlima Kilimanjaro. Ndoto yako ikatimia na ukafanya kipindi mlimani. Ilibadilisha nini?
Ndoto mimi kwa sababu nilizaliwa Moshi, nilizaliwa KCMC, na nilikuwa nikiutizama mlima na utizama kwa jicho tofauti, na ndio maana ilikuwa azma yangu kuhakikisha kwamba siku moja lazima nipande mlima, na nashukuru sana mwaka jana niliweza kupanda mlima mara mbili, sio mara moja, nilipanda mara mbili. Na kitu ambacho naweza kusema binafsi, ukiacha masuala ya kazi, kwa sababu nilipanda mlima kwa ajili ya kuonyesha athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ile theluji katika mlima wetu inayeyuka. Kwa hiyo inabidi tuhakikishe tunachukua hatua zinazofaa sisi wenyewe hapa, lakini na duniani kwa ujumla. Lakini kibinafsi, kitu ambacho unajifunza kupanda mlima, unajifunza mengi sana kuhusu wewe mwenyewe binafsi. Una uvumilivu kiasi gani, na huo uvumilivu unaonyesha katika jinsi unavyokabili maisha. Na nakumbuka wakati nilipanda mara ya kwanza, kipande ambacho kiliniumiza sana kilikuwa kutoka Kibo kwenda mpaka Summit, Kibo mpaka Gilman's Point. Na nilivyoshuka nikasema sirudi tena Kilimanjaro. Lakini nilirudi nikakaa nikatafakari. Nilipokwenda Uingereza, baadaye nikapata mwaliko wa kuja kupanda mlima tena kwa ajili ya sherehe za uhuru wa Tanzania. Na nilikuwa tayari kurudi tena kwa sababu kitu ambacho nilitaka kwenda kukiona ni kwamba kile kipande kwa nini kiliniumiza sana. Na nikarudi na nikaenda, sikupata jibu.
Maumivu yaliendelea.
Maumivu yaliendelea. Lakini najua sasa hivi dhahiri shahiri kwamba nikipata nafasi nyingine ya kupanda mlima nitapanda. Pengine sitatokea Marangu, Ningependa kupanda kupitia njia nyingine, labda Machame au Rongai, au hata Umbwe, lakini si kwamba nitaacha kurudi, na nachosema ni kwamba unajifunza sana kuhusu peke yako, kwa sababu unafika mahali unajiuliza nateseka hivi kwa sababu gani, hapa nafanya nini? Na utakapoweza kushinda hayo maswali ndio hapo unajijua wewe uko sehemu gani. Ndio
Na wewe una wafuasi wengi uko London na marafiki wengi, ilibadilisha kitu? Labda pengine umefika hivi London, na mimi natamani bwana Salim kupanda mlima.
kabisa. Lakini siku hizi kwa sababu dunia iko kwenye mitandao, kwa picha ambazo tumezirusha na taarifa ambayo tulitoa, na sio kwa Kiswahili peke yake, ilitoka Kiingereza na ikatoka katika channel ya BBC World News. Kwa hiyo duniani kote watu wakaona kitu gani kinachotokea mlima Kilimanjaro, na unaona kabisa kwenye mitandao watu wanakuandikia, wanakuuliza bwana, tunawezaje kupanda mlima, tunafanyaje? Tungependa siku moja na sisi tuende. Kwa hiyo watu walifurahia sana. Kwa sababu mimi nimezungumza na wapandisha watalii, wanasema hilo jambo linatajwa na kumekuwa na mikutano kadhaa hivi karibuni.
Nenda kachukue mpango wetu wa maendeleo wa mwaka jana, wa mwaka huu na mwaka ujao. Hatujataja popote huo mradi.
Kwa hiyo halipo kabisa katika.
Kama ni fikra ipo, fikra tutaifanyia kazi, lakini kama ni mradi ambao serikali unaofikiria hatujautaja popote.
Na huu ndo mtazamo wa Salim kupitia filamu ya Royal Tour aliyofanya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na ninachosema ni kwamba kwa sababu kwa Tanzania inategemea utalii, ukiacha mambo ya kilimo, lakini utalii ni moja ya sekta ambayo inaingiza fedha nyingi za kigeni, na unaambiwa huwezi kuuza bidhaa bila kuitangaza. Ni sasa wanasema, kuna msemo wa zamani kwamba mmekaa kwenye chumba mwanamke na mwanaume, unataka kumcheki, unamfinyia jicho mwanamke kwenye giza, wewe unajua unafanya nini, yeye hajui unafanya nini. Kwa hiyo kwa hatua ya Rais wa Tanzania kufanya filamu ya Royal Tour ni tangazo kubwa sana, na mtazamo wangu ni kwamba nadhani italeta tija nzuri sana, itaitangaza nchi kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa Tanzania, kama Mtanzania anaweza kusema kabisa kwamba jukumu la kutangaza nchi sio la rais peke yake au wizara ya utalii, ni la kila Mtanzania, na kila mmoja atumie nafasi yake kuhakikisha kwamba anaitangaza. Na kwa sababu dunia sasa hivi imehamia kwenye mitandao, huna haja ya kuwa na jina kubwa kutangaza nchi. Mtu yeyote tu unaweza kwenda ukapiga picha ambayo ikatizamwa na dunia nzima na watu wakajua hiyo picha imepigwa wapi. Kwa hiyo nadhani Rais wa Tanzania ameonyesha mfano mzuri, na bila shaka Watanzania wengine watatumia nafasi zao na wenyewe kuweza kutangaza nchi na kuleta watalii zaidi ambao wataleta kipato.
Umeshawahi kufanya mahojiano na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ni mtu wa namna gani na miaka yake hii ambayo amemalizia baada ya hayati JPM kutangulia mbele za haki, unaizungumziaje? Kwanza ni mtu wa namna gani na je, utendaji wake wa kazi unauonaje?
Nadhani hukumu ya utendaji wake wa kazi itatolewa na wananchi. Hiyo haiko juu yangu mimi, lakini kibinafsi nimekutana naye mara mbili na ni mtu mpole na anasikiliza, na hana majivuno unaweza kusema. Kwa hiyo unajua nimekutana na viongozi wengi sana. Kuna viongozi ambao unakutana nao kabla hata kuwafikia ule unaweza kusema mvuke tu na uhisi hata kabla hujaingia kwenye jengo, lakini kwa Rais Samia, labda kwa sababu ni rais wa Tanzania na mimi ni Mtanzania, kwa hiyo pengine kuna vitu ambavyo naviona kama Mtanzania sivioni, kusema kweli sijui, lakini kibinadamu kabisa ni mtu kwa Kiingereza wanasema down to earth au humble. Kwa uzoefu wangu mara mbili niliokutana naye na nashukuru hata alikubali kuniona mara zote mbili. Nakumbuka hata mara ya pili nilivyoenda akaniambia, wewe tumezungumza juzi tu unakuja tena. Kwa Kwa hiyo nadhani kibinafsi kusema kweli ni mtu mzuri.
Zuhura Yunus sasa tunamkosa BBC Swahili pale, hayupo tena. Mara ya kwanza anakuambia Salim bana, mimi narudi Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye ofisi ya rais. Wewe uliipokeaje?
Mimi nilifurahi, nilisikitika lakini nilifurahi kwa sababu nilisikitika kwa sababu tunapoteza mtu ambaye ni mtangazaji mzuri na mwandishi mzuri wa habari kwenye timu yetu tunapoteza mtu. Lakini nafurahi kwa sababu anakuwa anaenda kufanya mambo makubwa zaidi na ni fahari kwetu kama timu ya BBC, kama Dira ya Dunia. Kwa hiyo siku alipokuja nikasema bwana hongera sana bwana, ni hatua kubwa sana hii na ni fahari kwetu. Yeah.
Siku moja labda na wewe tutakuona au ikija deal, bana Salim unahitajika na kufanya kazi kwenye ofisi ya rais.
Siwezi kujibu hilo kwa sasa hivi. Lakini azma yangu ni kwamba nitarudi siku moja Tanzania na nitarudia wapi hiyo sijajua, lakini siku moja nitarudi Tanzania.
Salim Kikeke ukimzungumzia ni mtu ambaye pia anapenda michezo. Tumeshaona umeenda kwenye viwanja tofauti tofauti, ushamfanya mahojiano na Samatta, umeshawahi kumtembelea pia nadhani hata wewe binafsi tu. Sasa hivi amerudi Belgium. Vipi wewe unaonaje soka la Samatta? Litaishia pale au ataendelea zaidi?
Ni vigumu, nafikiri jibu lake hilo analo yeye mwenyewe. Lakini katika maisha ya uchezaji sio kitu cha ajabu kurudi kwenye timu ambayo uliwahi kuichezea. Na nafikiri kusema kweli Samatta ni fahari ya Tanzania kusema kweli, na tungependa kuwaona kina Samatta wengine wakitokea na kuweza kupeperusha bendera yetu katika soka la kimataifa. Kwa hiyo mi nimefurahi nimeona amerudi Genk. Kurudi nyumbani ni kitu cha kawaida. Lakini yeah, nafikiri safari yake yeye mwenyewe ndo atajua inakwenda wapi, au sio?
Kwenye upande wa muziki Tanzania, wasanii wangapi ambao hata ukiwa pale London huwa unawasikiliza wa Tanzania? Watano.
Sitawataja, lakini mimi na siku zote nasikiliza muziki wa Tanzania wakati wote, kwa sababu unaenda kasi, muziki wa Tanzania unakwenda kasi vibaya sana. Kwa hiyo ukichelewa kidogo tutashangaa watu wanaimba wimbo ambao wewe hujui. Kwa hiyo mara nyingi nahakikisha kwamba nasikiliza kwanza redio za Tanzania kwa kupitia online, lakini pia wakati wote kwenye TV yangu pale kwenye YouTube inakuwa iko on na nyimbo zinaingia zenyewe. Lakini naweza kusema Tanzania na wasanii wa Tanzania wamefanya kazi kubwa sana kuuza muziki wa Tanzania, na kutoka ukiangalia katika miaka 20 iliyopita wakati muziki wa kizazi kipya unaanza, na watu wengi sana wakiubeza, mahali ulipofika hivi sasa kusema kweli umefika katika viwango vya kimataifa na watu wanaendesha maisha kwa njia ya muziki. Kwa hiyo nafikiri wamefanya kazi nzuri sana, wasanii wanatuwakilisha vizuri sana kimataifa, na hata hapa nyumbani, kwa sababu kama nilivyosema miaka 20 iliyopita ilikuwa ni vigumu sana hata miaka 20 mpaka 25 mtu wa nyumbani hapa Tanzania kusikiliza muziki wa Kitanzania ilikuwa ni sio kitu cha kawaida sana. Lakini sasa hivi ukifungua redio, ukienda kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, lazima upigwe muziki wa Kiswahili, wa Kitanzania, muziki wa kizazi kipya. Na hata juzi tu nilikuwa Nairobi, ukienda ukisikiliza redio, ukienda sehemu mbalimbali za burudani, utasikia nyimbo za Kitanzania. Kwa hiyo kusema kweli ni unaweza kusema ni bidhaa ambayo imepata mafanikio makubwa sana na ni fahari kwetu kwa hakika.
Wakati jana anasema anakuja kufanya kazi kufanya interview na Salim Kikeke, vijana wangu ambao wanafanya nao kazi wanasema, mimi bwana siku moja natamani kwenda na mimi kufanya kazi BBC bwana, kutangaza Dira ya Dunia kama ambavyo anafanya yeye Salim. Namkubali sana. Hizi ni comment za vijana wangu ambao wanafanya nao kazi. Ili kijana wa Kitanzania aweze kupata nafasi BBC Swahili, anatakiwa azingatie vitu gani?
Kuwa na nidhamu ya kazi, lakini pia kuwa na ubunifu, lakini zaidi ni dhamira. Ukishaweka nia yako kwamba mimi nataka kwenda kufanya kitu fulani, na hii sio kwenye utangazaji peke yake, hata katika maisha. Ukishasema bwana mimi nataka kitu fulani nifanikishe, Na ukaweka nguvu zako zote, utafanikisha. Na katika maisha vikwazo vipo, vikwazo vya kila aina, na hata watu pia watakukatisha tamaa na kusema kwamba wewe huna chochote, huna maana, huwezi kufanya hivyo. Lakini kama kweli unajiamini, kama nilivyosema, kama unajiamini na unaamini kitu gani ambacho unataka kukifanya, basi ndoto yoyote ile inatokea, unaweza kuifanikisha bila tatizo lolote. Inaweza ikachukua muda, lakini uvumilivu ni sehemu ya maisha yetu. Unavumilia na kujituma, na kila mtu anaweza kufanikisha chochote kile anachotaka. Kwa hiyo vijana wako waambie, yeyote anataka kuja kufanya kazi Dira ya Dunia, kama anaamini kweli anataka kuja kufanya, tutamuona.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Niiseme hii hapa, Brother Salim ni mtu mzuri sana. Sisi sio channel kubwa sana, lakini ameamua kutupa muda wake na kufanya interview na sisi, na ametaka kutunulia breakfast pia, sema leo tumefunga. Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana bana, nimefurahi nimeonana nyinyi.